To my channel. And also press this bell icon.
Anatajwa pia Faida Sufi kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Kwa namna ambavyo mtazama Faida Sufi kwenye msimu uliopita, moja ya msimu bora sana kwenye karia yake. Simba unavyomtazama unaiona kwamba kuna nafasi ya Faida Sufi kwenda kuitumikia Simba msimu unaokuja, au kama ataenda pale kiufundi, kimbinu, Simba wanamhitaji Faisal Salum?
Ya, nafikiri Faisal ni mmoja kati ya wachezaji ambao currently wameonyesha kitu kikubwa sana. Yaani performance wise ukiangalia kile ambacho amekifanya Faisal Salum hasa kwenye msimu uliopita tu ukiangalia hapo, angalia namba zake zinambeba zaidi kwa maana ya magoli 19 ambayo amefunga kwenye NBC Premier League, plus assist ambazo amezitoa hizo sita na kufanya kuhusika kwenye magoli 25 kwenye ligi ya NBC. Achilia mbali kwenye michuano mingine ambayo naye pia alikuwa na mchango wa kiasi chake ambao alikuwa ameutoa. Kwenye nafasi ambayo Faisal anacheza kama nafasi ya namba 10 ndio nafasi ambayo Chama ameondoka. Maana yake ni kwamba Simba anahitaji replacement ya mtu ambaye atakuwa na uhakika wa kuassist na kufunga pamoja na kutengeneza nafasi. Inawezekana usifunge ama usiassist moja kwa moja, lakini ukawa na uhakika wa kutengeneza nafasi. Sasa ukiangalia kwenye wachezaji ambao wako na hiyo kariba ya kiuchezaji ni pamoja na Faisal Salum. Pengine kama itakuwa rahisi wao kumpata, inawezekana ikawa ni jambo ambalo Simba litaenda kuongezea kitu, kwa sababu watakuwa wameongeza mtu ambaye kwenye nafasi ambayo anaenda kucheza ni sehemu ambayo kuna mtu ambaye ameondoka tayari, lakini yeye pia anaweza akamudu hiyo pressure kwenye ile eneo since amecheza Young Africans kwenye timu ambayo ina pressure kubwa. Lakini kumbuka pia wakati Faisal anaondoka Young Africans anaenda Azam FC, alikuwa anakutana na pressure nje ya uwanja kwamba utaenda kutuambia nini wewe kwenye klabu ya Azam FC, utaenda kutuonesha kitu gani cha tofauti tofauti na vile ambavyo ulikuwa na ofa kwenye klabu ya Young Africans. Namba zake ambazo ameziofa huko tayari zinaenda kumkomaza zaidi kwamba mimi tayari nimeshakomaa, nimeshafika kwenye level ambayo anaweza kucheza timu yoyote ambayo itakuwa na pressure. Kwa hiyo pengine Simba kumhitaji Faisal Salum kama ambavyo tetesi zinasema ni katika kuona kwamba watampata mchezaji ambaye kwenye nafasi ya ushambuliaji atakuwa na uhakika wa kukupa vitu viwili. Atakupa uhakika wa ku score na kuassist, lakini atakupa pia uhakika wa kutengeneza nafasi pa mechi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hizo tabia zote anazo. Lakini Faisal ni mchezaji ambaye anacheza kwenye nafasi ya namba 10, lakini pia anaweza akakupa faida kwenye modern football ambayo inamhitaji namba 10 pia kuoperate kwenye kazi nyingine, hasa pale ambapo timu inakuwa inapoteza mpira. Maana yake ni kwamba kwenye ile eneo Faisal ukimwangalia mara kadhaa amewahi kucheza kwenye nafasi ya namba 6, amesogea kwenye nafasi ya namba 8, lakini angalia pia jinsi ambavyo ameoperate kwenye klabu ya Azam FC mwishoni mwa msimu huu, kile ambacho alikuwa amekifanya kwenye msimu uliopita mwishoni baada ya kuumia kwa wale masweka. Angalia kwenye kile ambacho nikifanya pale ambapo timu inakuwa kwenye mduara ambao timu inakuwa haina mpira, anakupa pia kitu ambacho ni kizuri. Kwa pengine ni dili ambalo Simba atakuwa hataki kuhama sana kwenye quality na standard ambayo amejisetia hapo, kupata wachezaji wa namna hii ambao standard yao na daraja ambalo amejiwekea linabakia kuwa juu, tofauti na vile ambavyo unaenda kumchukua mchezaji ambaye anatoka chini, anatamani wewe ndio umtengenezee daraja la kuwa mkubwa zaidi. Yanga wanatamani kupata vitu vingi kutoka kwa Chama, kwa maana ya ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja. Ndani ya uwanja basically Yanga wanahitaji kupata ubora wa Chama kutoka kwenye miguu yake. Wanahitaji kupata magoli ambayo ameyafunga kwenye karia yake akiwa amefanya hivyo akiwa na Simba Sports Club, akiwa pia na timu ya taifa ya Zambia, hata huko ambako alitoka Zesco kabla hajajiunga na Simba Sports Club. Lakini watu pia wa Yanga wanatamani kuona assist ambazo zinatoka kwenye miguu ya Chama zinaenda zina sound kwenye statistics za kwake ambazo atakuwa anazionyesha pia akiwa na Young Africans. Lakini ndani ya uwanja pia watu wanataka kuona kile ambacho Yanga watanufaika nacho kutoka kwa Clatous Chama kwenye aina ya uchezaji wake akiwa kiwanjani. Ukiachilia mbali numbers kwa maana magoli pamoja na assist ambayo basically ameyafanya hivyo akiwa na Simba Sports Club, kwa maana katika kile ambacho amekifanya kwenye kipindi chote ambacho amekuwa na Simba almost miaka 5.5 ambayo ametumikia Simba, ukitoa ule nusu msimu ambao alienda kutumikia RS Berkane, Chama amekuwa mzuri sana kwenye namba za magoli na assist ambazo amezitoa. Obvious unasema ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli zaidi ya 100 ambayo Simba amefunga, kuhusika maana yake assist pamoja na magoli ambayo wamefunga kwenye mashindano yote ambayo amecheza akiwa na Simba kwenye miaka 5. Kwa wastani huyu ni mchezaji ambaye kwa msimu kama amehusika kwenye magoli zaidi ya 100 kwenye miaka 5, maana yake ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye timu una uhakika kwamba kwenye level ya fitness ambayo imekamilika unategemea kuona idadi ya magoli 20 ambayo anachangia ama 10 plus ambayo anachangia kwenye klabu yako. Kwa Yanga wanatamani kuona hilo likipatikana kutoka kwa Clatous Chota Chama. Lakini ukiachilia mbali hilo, kile ambacho anakipata ndani ya uwanja, nafikiri nje ya uwanja pia Yanga kuna kitu ambacho anakitarget kwa Clatous Chota Chama, kwa maana ya kuwa ni mchezaji ambaye ana influence kubwa kwa mashabiki wa soka Tanzania. Pengine sio Tanzania pekee, hata pia Afrika. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ule mpira entertaining football wa kuvutia zaidi, of which hawezi akakosa mashabiki. Angekuwa anacheza kwenye nafasi zile ngumu kiwanjani, kwamba nafasi ya mkabaji, nafasi ya center back, ni ngumu sana kupata watu wengi ambao wanakufuatilia, lakini kwa nafasi ambayo anacheza ndio nafasi ambayo unacheza mchezaji ambaye una entertain, unacheza mchezaji ambaye technical ability zake ni kubwa, kupiga chenga, kufanya vile vitu ambavyo ni feints na vitu vingine, hilo ndio eneo lake. Kwa hiyo unaweza kuona pia ushawishi huo ambao ameuonesha kwa mashabiki ndicho kitu pia ambacho Yanga wanakitarget, kwamba wawe na mtu ambaye kwenye timu kivyovyote ambavyo itakuwa baada ya dakika 90 za kiwanjani kuna kitu ambacho Young Africans wanaenda kukipata kwenye masuala mengine ya kibiashara. It's obvious kwa Clatous Chota Chama kuwa naye kwenye timu, maana yake ni kwamba katika kipindi ambacho unafanya mauzo ya jezi kwa mfano, obvious moja kati ya jezi ambayo itakuwa inatamaniwa na mashabiki wengi sokoni, ukiachilia mbali wachezaji wengine vipenzi ambao wako ndani ya Young Africans, kina Aziz Ki, kina Pacome, kina Khalid Aucho, kina Djigui Diarra, nafikiri Chama anaweza akawa anaenda kupick, yani anaenda juu zaidi na kukaa kwenye numbers ambazo jezi yake inaweza ikawa ni jezi yenye thamani kubwa zaidi ndani ya Young Africans kuelekea msimu wa 2024 25. Lakini ukiachilia mbali hilo, inawezekana pia Yanga wakatengeneza package maalum kwa ajili ya mchezaji wa namna hii. Ukiangalia kwa mfano timu ambazo zimefanya usajili ambao unalenga maeneo yote mawili duniani. Kwa mfano, ukiangalia usajili wa PSG ambao alifanya kwa Lionel Messi kutoka FC Barcelona kwenda kujiunga na Paris Saint-Germain, ulikuwa ni usajili ambao sio tu unategemea kumuona Messi akiwa kiwanjani, bali pia kwenye eneo la kibiashara unategemea kupata hicho kitu, of which ilienda iliwalipa, walipata mauzo ya jezi kwa kiasi kikubwa sana ndani ya muda mfupi. CR7 unauzungumza mpira, ni mtu ambaye sasa hivi yuko Al Nassr. Watu wengi wamefanya follow up ya Al Nassr jinsi ambavyo anacheza. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wake kwenye klabu ya namna hiyo. Angalia kile ambacho anakifanya Saudi Pro League muda huu ni kuwapata wale wachezaji ambao wana ushawishi mkubwa duniani. Wameenda kwenye hizo top leagues, wanachukua wale wachezaji ambao ni vipenzi, wanachukua kina N'Golo Kante, wanachukua kina Riyad Mahrez, wakiwa wanaamini kwamba hii ni biashara, kwamba ukiachilia mbali kutupa kile ambacho ni kizuri kiwanjani kwenye miguu yao na kiufundi na kimbinu uwanjani, lakini kwenye issue ya kibiashara pia utakuwa unapata kitu ambacho ni kizuri, jambo ambalo hautegemei kuona kama linaenda kufeli kama mnakuwa na mipango mizuri na sahihi ndani ya klabu. It's obvious kwa Yanga, ukiangalia kwa jinsi ambavyo wamejipambanua kwa siku za hivi karibuni, wameonekana kufanya vizuri sana kwenye ile eneo la kibiashara. Branding wise wameonekana kufanya vizuri sana. Matukio mengi ambayo Yanga wameyafanya, wanafanya kuwa zaidi ya tukio la mpira miguu. Wanalifanya tukio lolote ambalo walifanya kuwa ni tukio la kibiashara. Mifano ya hivi karibuni utaona jinsi ambavyo wamefanya, walitengeneza jezi za siku ya Nyerere hapa kama unakumbuka last season, watengeneza jezi maalum kwa ajili ya ligi ya mabingwa ambazo pia zilipata soko zuri ya kuuzwa, lakini pia wametengeneza mazingira ya wanachama wao kujiunga kwa kiasi kikubwa kwenye engo la kibiashara. Maana yake ni kwamba wameshaanza kupiga hatua ambayo ni tofauti kwenye hilo ambalo wanalifanya. Matukio mengi ambayo Young Africans wameyafanya pia msimu huu, wameyafanya kuwavutia wadhamini mbalimbali kujiunga na timu. Maana yake ni kwamba kuna matukio ambayo Yanga wanafanya, wenyewe wanasema kwamba tukio hili mdhamini wake ni huyu. Maana yake ni kwamba hiyo ni engo ya kibiashara ambayo kuongezeka kwa mtu ambaye ana ushawishi kwa namna hii inaenda kuongezea kitu kwenye ile eneo. Maana yake ni kwamba atampata mtu ambaye ni bidhaa ambayo inajiuza, kwamba tuna chama, wewe utaweka kiasi gani. Kwa hiyo ni kitu pia ambacho Nafikiri Yanga wana kitarget kwa ajili ya kukipata kwa kile ambacho wamekifanya kwenye signing ambayo wamefanya kwa Clatous.
Tumezoea mara kadhaa kwenye vilabu mbalimbali duniani mchezaji anaagwa kwenye timu husika kabla hajajiunga na timu mpya.
Nyingine.
Ndivyo hivyo ambavyo tumezoea hata kwa mazingira ya Tanzania, lakini kwa Clatous Chama imekuwa ni tofauti. Simba mpaka sasa hivi hawajatoa taarifa yoyote. Leo hii Mwamba Lusaka akaaga Simba. Hii situation kwako wewe inatoa ishara gani?
Kwanza ni issue ambayo nafikiri kwenye ulimwengu wa sasa wa kidigitali, sehemu ambayo unategemea kuona kuna taarifa nyingi za kuagwa kwa mchezaji zinatolewa kwenye mitandao ya kijamii. Maanake ni either Instagram ama mtandao wa X ama Facebook ama sehemu nyingine ambayo klabu husika itakuwa inatumia zaidi huo mtandao. Na mostly kwa klabu ya Simba amekuwa ikitumia zaidi Simba app pamoja na Instagram account yao kuweza kutoa taarifa za wachezaji ambao wanaachana nao. Isivyo bahati mpaka sasa bado hajatoa taarifa ya kuondoka kwa Clatous Chota Chama. Wametoa taarifa za kuachana wachezaji kadhaa, lakini huyu hawajatoa taarifa. Na kitu ambacho ni kigumu kwa Simba pengine ni kutokana na haya mazingira ambayo wanaona kwamba yes, amemaliza mkataba wake, na kitu kigumu ni kwamba amesajiliwa na mahasimu wao kwenda Young Africans. Sio deals ambazo zinakuwa mara nyingi zikiwa zinatokea. Inatokea mara chache sana mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga, inatokea mara chache.
Hapo mchezaji kipenzi.
Yes, kwa Clatous Chota Chama ukiangalia kile ambacho amekifanya akiwa na Simba Sports Club yamekuwa ni mafanikio makubwa. Kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye usajili wa Chama, mkataba wa Chama umeisha tarehe 30 mwezi Juni, lakini siku chache kabla Yanga hajamtambulisha Chama alikuwa tayari amepata ofa kutoka Young Africans, lakini pia alikuwa ameanza kuzungumza na viongozi wa Simba kuhusiana. Simba pia alikuwa anahitaji kumpa kandarasi mpya. Kwa hiyo katika kipindi cha haya mazungumzo ambayo alikuwa yanaendelea, Yanga akawa step moja mbele ya Simba kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Yanga amewini kwenye hilo dili, wamemtambulisha Chama, na yeye mwenyewe baada ya mkataba kumalizika muona pia ameenda kubadilisha mpaka hizo taarifa zake kwenye social media. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Simba kwa vile ambavyo inaonekana ni kwamba pia inawezekana baada ya mkataba kumalizika, inawezekana walikuwa pia hawako tayari Chama kuondoka kwa wakati huu. Yaani hilo ni jambo ambalo linaonekana katika picha ambayo inaonekana hapo kwamba pengine hawakuwa pia tayari kumuona Chama akiondoka. It's obvious kwenye issue kama hii inawezekana ndani ya timu kukawa kuna pande mbili ambazo zinaweza zikawa zina kura tofauti. Kuna wale ambao watakuwa wanaamini kwamba kwa kile ambacho amekitoa ilikuwa inatosha kwenda kutafuta changamoto mpya sehemu nyingine. Lakini kutakuwa na upande ambao watakuwa wanaamini kwamba no, kwa kile ambacho amekitoa na yeye tunamtemu kama mmoja kati ya malegend wa timu kwa sababu amekaa miaka 5 na nusu kwenye club, alikuwa anatakiwa bado kuendelea kuwepo kwenye timu. Kwa pengine kupishana kwa hizi kambi mbili ndani ya timu moja inawezekana ikawa ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea hapo. Ndio maana naona taarifa za kuagwa kwake kidogo zimekuwa zimechelewa, lakini kama watatoa it's okay, kama watatoa yeye mwenyewe amejipa thank you kwamba sitakuwa tena sehemu ya klabu ya Simba, na imekuwa verified na yeye mwenyewe, lakini pia upande wa pili tayari ameshamtambulisha kama ni mchezaji wao.
Nani kafunga bao hapa? Nani kala bingo? Simba kuachana na Chama wamefunga bao, au Young Africans kumsajili Chama wamefunga bao? Tunafahamu mara nyingi kama mchezaji alikuwa kwenye timu yako, alikuwa hana kiwango bora, hafanyi kile ambacho unakihitaji, ukiachana naye umefunga bao. Tunaamini utaenda kuleta mtu mwingine ambaye ana uwezo bora. Lakini kwa Young Africans kama Chama alikuwa na ubora ule ambao yawezekana pasiwe na shaka kwa mtu yeyote mpenzi wa mpira. Michael, tuambie nani kaibuka kidedea hapa?
Yeah, nafikiri kila mmoja anafanya kile ambacho anakiona kiko sawa kwa wakati wake. Ukiangalia kwa hali ya kawaida ya haraka haraka, Clatous Chota Chama sio mchezaji ambaye unasema ame drop kiasi kwamba hakuna timu ambayo inamhitaji tena sokoni. Yaani sio mchezaji ambaye unasema ameshuka kiwango kiasi kwamba hakuna soko la Chama tena kwenye soko la mpira miguu, hasa kwenye ligi ya Tanzania. Kwa sababu unajaribu kuangalia kwenye maeneo kadhaa. Kwa mfano, ukirudi kwenye numbers ya kile ambacho Chama alikifanya last season, kwa maana ya msimu 2023-24, Chama amehusika kwenye magoli 13 akiwa na Simba Sports Club. Kwenye msimu ambao Simba namba zao za magoli zimeshuka kwa kiasi kikubwa sana, lakini yeye amehusika kwenye magoli ambayo ameyafunga.
Angalia pia kile ambacho amekifanya kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa, zile mechi za mwanzo kama unakumbuka za kuwafanya Simba kuingia kwenye hatua ya makundi, yeye alikuwa ni miongoni mwa wale ambao alifanya kazi nzuri. Plus mechi ya mwisho ambayo anacheza kuamua kwenda kwenye hatua robo finali, mchango ambao aliutoa pia ulikuwa ni wa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwangu nachojaribu kukiona ni kwamba bado Clatous Chota Chama kwa uwezo wake kiwanjani sio mchezaji ambaye unasema ukimwacha huyu unakuwa umefanya vizuri kwa sababu umeachana mchezaji ambaye pengine alikuwa amedrop kiwango chake, kwa sababu hizo namba ambazo uko nazo.
Watoto mjini wanasema alikuwa ameziba nafasi.
Yes. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kile ambacho amekifanya bado alikuwa ni mchezaji ambaye unamhitaji kwenye mpango wa kuelekea msimu unakuja. Remind you ni kwamba Chama ni mchezaji ambaye katika wachezaji ambao wako active na anacheza kwenye soka la Afrika ndiyo top scorer wa muda wote. Yaani kwenye wale top scorers ambao ni active players, ukiachilia wale ambao wamestaafu kina Trésor Mputu, kuna wengine kina Samatta ambaye yuko nje. Yeye hajastaafu lakini anacheza nje ya Afrika. Maana yake unamtaja kama mchezaji ambaye amekuwa na magoli mengi zaidi kwenye michuano. Magoli 15 amefunga akiwa na Simba Sports Club. Mengine amefunga akiwa na Zesco huko. Hiyo ni kuanzia kwenye hatua ya makundi tunakuelekea kujuu. Achilia mbali magoli ambayo amefunga kwenye michuano mingine. Lakini utarudi pia kwenye upande mwingine. Kwenye kumwacha mchezaji, unaweza kuangalia factors ambazo unaweza kufanya kumwacha mchezaji. Kwa mfano, mchezaji ambaye ni injury prone, ambaye atakuwa anatumia muda mwingi hospitali kuliko kutumia muda mwingi kiwanjani. Huyu ukimwacha, hata kama alikuwa na namba nzuri, unasema huyu nimemwacha kwa sababu alikuwa ni injury prone. Kwamba naweza nikamtumia mechi 3 akafunga magoli 6, lakini mechi 10 nikamkosa. Akaja akafunga tena magoli 6 mengine, namba zake zinaweza zikawa ziko sawa sawa kwamba yes kafunga magoli 12 kwenye mechi 8, lakini nimkosa kwenye mechi 12 zingine mfululizo akiwa anauguza majeraha. Kitu ambacho kwa Chama hakikuwa hivyo. Ukiangalia ile mchezaji ambaye alikuwa anapatikana muda mwingi kiwanjani, kama ni injury ya kawaida kwamba amepata injury ya siku 2 siku 3, atakosekana kwenye training grounds ama kwenye mechi, lakini atarudi. Kwa hiyo kwenye eneo la kuwa injury prone haikuwa hivyo kwa upande wa Clatous Chota Chama. Ukiangalia kwenye performance hakuwa na performance mbaya, namba zake pia zinambeba. Kwa hiyo kwa Chama kuondoka ndani ya Simba, nafikiri licha kwamba Simba wana mpango wa kufanya kama reshuffle kwenye timu yao, lakini kwenye kipindi cha reshuffle kuna wachezaji ambao wanatakiwa bado kuwa hold kwenye timu yako. Yaani hata kama unafanya reshuffle, lakini kuna wachezaji ambao wanatakiwa kuhold ili kuweza bado kuvuta ile experience yao ambao wako nayo, kupata pia vile vitu vidogo ambavyo wako navyo, kwa sababu hauwezi ukasema utakuwa na timu ambayo ina reshuffle ya wachezaji wengi ambao wanaingia kama wachezaji wapya ambao wana uzoefu labda na maeneo mengine huko, ama ukapandisha wachezaji wa timu ya vijana ukategemea kupata kitu kizuri. Utategemea kuona kwamba una mchanganyiko wa wale ambao ni senior players ambao pia wana uzoefu na timu, uongeze na nguvu kazi mpya ambayo itaenda kukupa work rate bora kiwanjani. Kwa hiyo kwa Chama unaweza kumweka kwenye kundi la wachezaji ambao walikuwa wanatamani bado kuona huo mchango wake kwenye ile experience analitoa ndani ya team, lakini pia anaenda kukupa zile namba zake kwenye msimu ambao unafuata, kwa maana ya kutengeneza nafasi na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri kwenye hili dili na ushawishi ambao Chama yuko nao, inawezekana Yanga wakawa kwenye upande ambao wanaweza kafurahia zaidi kumpata Chama kwa kipindi hiki, na hata kama atasaini mkataba muda mfupi, lakini naamini inaenda kuwalipa kwa namna moja ama nyingine.
Wameshatambulisha wachezaji wawili Simba Sport kama mpaka sasa hivi. Joshua Mutale lakini pia Steven Mukwala. Lakini nataka nikuibie hili. Steven Mukwala anaonekana kuwa mtu wa mitandao sana. Mimi ni moja ya watu ambao niliandika taarifa yake kabla hajatambulishwa Simba, akaenda kucomment pale akasema muongo sana wewe. Lakini jana nimeona pia amewajibu baadhi ya mashabiki, wamejibu comment. Kuna shabiki mmoja aliandika umeenda timu umekosea kwenda timu haina kombe kwenye miaka 3. Akajibu sasa mimi kazi yangu ni nini? Viashiria hivi vinaonyesha ni mtu ambaye wa social network sana, na Michael unawafahamu wa Tanzania. Ikitokea hajafanya kile ambacho watu wengi wanakitaraji, Michael, tutegemee nini kwa hizi picha ambazo amezionyesha kwa haraka haraka?
Yeah, nafikiri ni kutokana na mazingira ambayo yeye ametoka. Unajua Tanzania ni kwenye football kuna klabu ambazo zimeingia kwenye social media kwa kasi sana, lakini pia kuna mataifa ambayo kwenye social media ukitaka kushindana nao unapata tabu. Moja hapo ni Tanzania, kwa sababu ukitaja mashabiki ambao wanakushambulia kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii ni mashabiki wa Kitanzania, mashabiki wa Misri. Angalia Ahly jinsi ambavyo wanapata tabu na peji yao. Kwa kiasi kidogo Kenya, sema timu zao hazifanyi vizuri, yaani kwa sababu timu zao hazifanyi.